Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai akatupa afya tukaendelea kuwepo mpaka leo ambapo tumekamilisha makumi haya bora na tukaingia katika siku ya Idi al-Adha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika tupo katika sikukuu ya Kiislamu. Kwa hakika tuko katika siku ya Idi, tuko katika siku ambayo tunatakiwa kama Waislamu tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, tukithirishe katika kufanya matendo mema na tujiepushe na kila mabaya. Kwa bahati mbaya sana, watu wengi katika sisi tunakuwa tumefanya kheri nyingi sana katika masiku haya bora yaliyokuwa yametangulia, lakini inapofika siku ya Idi kama leo, watu ndipo wanapoanza kukosea. Utaona watu wanafanya israfu ya kupika mavyakula mengi kiasi kwamba wanamwaga, na wako watu wenye kuhitaji na watu wanawasahau. Lakini katika siku kama ya leo watu wanaanza kufanya maasia ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Maklabu mengi yametayarisha manyimbo na miziki mbalimbali. Leo watu wanaishia kwenda humo, na wengine kabisa wanawaacha na watoto wao, mabinti wanakwenda uchi, watu wa barobaro wanakwenda ovyo, watu wanakwenda kuna taarabu ya Idi, watu wanakwenda kuna bolingo ya Idi, watu wanakwenda katika mambo mbalimbali ambayo ni mambo ya haramu, kwenda kuchanganyika wanaume na wanawake, kwenda kufanyika mambo ambayo hayafai. Tuchukueni tahadhari, tuhakikisheni ya kwamba kama vile ambavyo tulianza vizuri tukiwa tunafanya mambo ya kheri katika masiku haya, basi tukamilishe siku ya Idi kwa kufanya yaliyokuwa kheri zaidi na kukithirisha katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kila tukikaa tuseme Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kila unapomaliza kuswali useme maneno haya, uhakikishe ya kwamba kama waweza kufanya kheri zozote katika siku ya Idi, kithirisha katika kufanya kheri hizi. Toa sadaka kwa wingi, fanya kila lililokuwa jema, jiweke karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya masiku matatu ni masiku ambayo kila tukimaliza kuswali, kila tukikaa, maswahaba walikuwa mpaka masokoni, mpaka barabarani wanafanya takbir na tahmidi na tahlil, yani Allahu akbar, alhamdulillah, subhanallah. Hizi zilikuwa haziwatoki katika midomo yao. Ndugu zangu katika imani, kwa wale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku wakawa wanaweza kuchinja, wachinje. Anayeweza kuchinja kondoo, anayeweza kuchinja mbuzi, anayeweza kuchinja ng'ombe, anayeweza kuchinja ngamia, achinje, kwani hakika hii ni katika amali bora sana anayoipenda sana Allah subhanahu wa ta'ala, hasa katika masiku haya, kama alivyotuambia mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, fasalli lirabbika wanhar, swalini kwa ajili ya Mola wenu na muchinje. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia kuhusu kuchinja. Pale mtu anapochinja, kabla ile damu ya mnyama haijagusa ardhi, tayari umeshaandikiwa thawabu zako, na ikiwa waweza kuchinja kwa mkono wako, hiki ni cha bora zaidi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba ridwanullahi alaihi wamechinja kwa mikono yao. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala hana haja ya nyama zile ambazo sisi twachinja, wala hana haja ya damu ya ile tunayochinja, kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Hajj baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah ametuambia lan yanala Allaha luhumuha, hazitomfikia Allah subhanahu wa ta'ala nyama zao hizo watakazokuwa wamechinja, wala dimauha, wala damu zao hazitomfikia Allah subhanahu wa ta'ala, walakin yanaluhu attaqwa, lakini kitakachomfikia Allah subhanahu wa ta'ala ni takwa. Namna gani mtu anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, anatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Nabiullah Ibrahim alayhi salam na mtoto wake Ismaili alayhi salam walipata mtihani mkubwa sana, na Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia wakapasi mtihani huo. Nabiullah Ibrahim alayhi salam aliota anamchinja mwanawe siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, na kwa kawaida ndoto za manabii huwa ni wahi. Akarudi akamfuata mwanawe akamwambia, mwanangu, hakika mimi nimeota kwamba mimi nakuchinja, unalionaje jambo hili? Mtoto wake alimwambia nini babake? Alimwambia, Ya abati, ewe babangu, if'al ma tu'mar, fanya lile uliloamrishwa, satajiduni insha Allah minasabirin, utanikuta mimi katika wenye kusubiri. Na akamchukua mwanawe akenda akamlaza mpaka ikafika mahali mwanaye akamwambia, baba, pengine wewe kila akitaka kumchinja kile kisu hakichinji, pengine baba wewe waniona haya, wanionea huruma, funga, nifunge macho ili usinione. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamletea kondoo kama fidia. Hebu tufikirie kwenye akili yetu, ikiwa sisi tumeambiwa tuchinje wanyama tu tunafanya ubakhili, mwenzetu aliambiwa achinje mwanaye na alikuwa tayari. Je, sisi tungeliambiwa tuchinje watoto wetu sisi?